Yes, what's up? Mambo vipi? Hii ni Off Pitch TV. Asante kwa utambua tayari mmesha subscribe. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Nipo na majibu ya maswala ambayo watu wengi wanajiuliza, ni nani ambaye atakuja kuvaa viatu vya Dimitar Pantev, kwa maana kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumejaribu kufanya mawasiliano na watu ambao wapo karibu sana na klabu ya Simba na majibu ambayo tumepata, majina yamechujwa, yamebaki majina 10, na katika hayo majina 10 lipo jina la kocha ambaye amefanya makubwa sana msimu uliopita. Amecheza nusu fainali ya CAF Confederation Cup na alikuwa na kiwango bora zaidi. Huyu ndio kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anatoka wapi? Anaitwa nani? Na mpaka hivi sasa Simba wamefikia wapi? Tupo hapa tukupe mkanda mzima. Lakini kabla sijamzungumzia, asante kwa Bati Quality, mabingwa kutengeneza na kuzalisha mabati. Wana mabati ya mgongo mpana, mgongo mwembamba, yale ya mfano wa vigae pamoja na yale ya matilio ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Wasiliana nao kwa namba ambayo inapita hapo chini. Wana warranty zaidi ya miaka 10. Sasa twende moja kwa moja kumjua kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kilichobaki ni kutangazwa tu, kwa sababu wamekubaliana kila kitu, na moja ya kitu ambacho wamekiomba ni kuongezewa wachezaji wawili ambao kwa hivi sasa tajiri Mohamed Dewji yupo tayari kuongeza wachezaji hao wawili. Nani ataondoka na wachezaji hao watakuja vipi? Tusubiri na tuone, lakini kwanza nikujuze hii taarifa. Huyu kocha ni raia wa South Africa, na unaweza ukajiuliza kwa nini Simba kwa hivi sasa wamekuwa na bondi kubwa sana kupata makocha kutoka South Africa. Nikujuze tu kwamba kile ambacho kinawapa jeuri klabu ya Simba kupata kocha kutoka South Africa, tunakumbuka walikuwa na kocha Fadlu Davids, lakini pia wameleta wachezaji wawili ambao walikipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns kwa maana Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema, na hivi sasa wanamtaka kocha wa Stellenbosch huko South Africa. Nikupe mkasa mfupi alafu tutaenda kumjua kocha huyo. Ni issue ipo hivi. Motsepe, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, na Mohamed Dewji wapo na bondi kubwa sana. Kuna biashara fulani ambao wanaifanya kwa pamoja, na huyu ndiye ambaye anampa jeuri Mohamed Dewji kuweza kuchukua makocha kutoka huko South Africa pamoja na wachezaji. Ikumbuka kwamba usajili wa Rushine De Reuck na Neo Maema haikutoka pesa yoyote ile zaidi ya wao kukubaliana mishahara tu. Yaani ni kwamba kocha alijaribu tu kumbrace Mohamed Dewji. Nashangaa mashabiki wa Simba hawamtaki Mohamed Dewji. Guys, kama mnahitaji mafanikio basi ni wakati wa kumkumbatia Mohamed Dewji, kwa sababu utajiri wake na vyanzo vyake vya biashara imekuwa ni faida kubwa sana kwa matajiri wengine ambao wapo katika soka la Afrika. Hata Simba kuingia katika michuano ya Super League, lakini pia Simba kuandaa baadhi ya vitu na baadhi ya favorite ambazo anazipata ni uwepo wa Mohamed Dewji na ushirikiano wake mkubwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Kumpoteza Mohamed Dewji Simba, basi mnapoteza kitu kikubwa sana, na sidhani kama ni wakati sahihi kwa klabu ya Simba kuweza kuachana na Mohamed Dewji. Ni wakati wa kumkumbatia. Hata wapinzani wanajua kuondoka kwa Mohamed Dewji basi ni anguko kwa klabu ya Simba, mpaka kujipata tena basi inaweza kuwachukua miaka 3 mpaka 4, kama vile ambavyo Simba walivyompoteza Manji mpaka kuja kupata GSM. Kwa hiyo Simba Mohamed Dewji ndo anarainisha zaidi haya madili ya huko South Africa. Kwa hiyo ukisikia Simba anamtaka mtu yote kutoka South Africa, basi ujue kuna asilimia kubwa sana wao kufanikiwa, kwa sababu Motsepe ndiye ambaye anafanya kazi kubwa sana. Ipo siku nitakuja kuwaelezea kiundani zaidi nini ambacho kinafanyika kati ya Mohamed Dewji na Motsepe, lakini kwa sasa hivi nataka nikujuze tu kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba imeweka mezani jina la kocha Steven Barker mwenye umri wa miaka 57 kutoka Stellenbosch FC ili kuangalia uwezekano wa kupata huduma yake na kuchukua mikoba ya Dimitar Pantev. Steve Barker ni moja ya makocha waliopo kwenye meza ya Simba na amefuatiliwa kwa kina zaidi ili kumshawishi kujiunga nao hivi karibuni. Stellenbosch wana mawasiliano mazuri sana na klabu ya Simba. Stellenbosch upo kundi moja na Singida Black Stars na inasemekana wakija huku watafanya mazoezi katika uwanja wa Simba kwa maana Mo Bunju Arena. Lakini pia wakija Tanzania wanatarajia, ingawa mechi itachezwa Zanzibar, lakini watafikia kwanza Dar es Salaam kwa sababu kuna mambo wataenda kuweka sawa. Na tajiri wa Stellenbosch Ni rafiki wa karibu sana wa Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Hata Motsepe wakati anataka endorsement kwenda kugombea urais, yule ambaye alimpa endorsement kubwa sana alikuwa ni rais wa Stellenbosch. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna vitu ambavyo vinazunguka humo humo. Pia Stellenbosch ni moja ya timu ambayo ni matajiri. Inasemekana hawa wana pesa nyingi kuliko hata Mamelodi Sundowns, na wanataka kutafuta kocha mwingine ambaye atakuwa vision yake ni kubwa sana, ambaye kocha ambaye anamtaka kutoka huko barani Ulaya. Kwa hiyo kuja kocha huyo imekuwa ni nafasi kwa klabu ya Simba kuweza kumpata kocha huyo Steven Barker. Nadhani tunajua staili yake ya uchezaji. Ni kocha ambaye ni mzuri sana kwenye kuzuia, lakini ni kocha ambaye yeye hajali ukubwa wa majina ya wachezaji, bali yeye anajali na ni mzuri sana kwenye mbinu. Tumeona mchezo aliocheza dhidi ya Simba, tumeona mchezo aliocheza dhidi ya Zamalek. Kwa hiyo Simba wameona ni moja ya makocha bora sana ambao wao wanaweza kumpata, na hili ndio jina lake kubwa sana ambalo yeye analihitaji. Wachezaji ambao anawataka ni pamoja na kapteni wa Stellenbosch. Huyu ni fullback wa kulia, kwa maana unaweza ukaona Shomari Kapombe anaenda kupata changamoto, ingawaje pia anao uwezo wa kucheza kama namba 6 na anao uwezo wa kucheza kama fullback namba 3, lakini ni moja ya wachezaji ambao anawahitaji. Na ukiangalia kocha pamoja na mchezaji tayari umri wa mchezaji unaenda kwa sasa anakaribia miaka 30 na anahitaji kucheza moja ya timu ambayo inafanya vizuri ama ambayo ina jina huko Afrika. Kwa hiyo Simba ndio timu ambayo anaamini anaweza akaenda. Kwa hiyo Simba wanataka kupiga ndege watatu kwa jiwe moja, kwa sababu jina la mchezaji mwingine bado halijatajwa. Upo uwezekano pia wa baadhi ya wachezaji kuondoka katika klabu ya Simba ili kuingiza majina haya. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuguswa ni Neo Maema, kwa sababu Neo Maema anapokea mshahara mkubwa sana. Ni ngumu sana Simba kuongeza mchezaji mwingine wa South Africa ambao mishahara yao ni mikubwa sana. Kwa hiyo huenda hii ikamgusa Neo Maema, ingawaje wao Simba bado hawajasema ni mchezaji gani ambaye anaweza akatoka na mchezaji gani anaweza akaingia. Lakini twende ni kusomesa profile, ni kocha wa aina gani, ametoka timu gani, lakini pia tutarajie kitu gani kwake. Jina lake kamili anaitwa Steven Robert Barker. Amezaliwa Disemba 23 mwaka 1967, ana umri wa miaka 57. Sehemu ambayo amezaliwa ni Maseru huko Lesotho nchini South Africa. Wakati anasakata kabumbu alikuwa anacheza kwenye eneo la midfield, na timu ambayo yupo kwa hivi sasa ambayo anaifundisha ni Stellenbosch. Naye yupo pale, sio kocha, yeye ni manager. Yanarudi hali hali ya Dimitar Pantev, lakini nchi ambazo zimeendelea kama Afrika Kaskazini pamoja na South Africa, wao wanaendelea kutumia jina la manager ambaye huyo pia ndio kocha. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona ni manager wa Stellenbosch. Kwa hiyo Simba ndio ambao wanamhitaji. Lakini karia yake ya soka akiwa anafundisha vijana amepita Rambers, lakini Pestocop Celtic pamoja na Zandak FC ndio timu ambazo amepita katika level ya vijana. Lakini kama mchezaji alianza soka msimu wa mwaka 1990 mpaka 1998 katika klabu ya Wits University, ndio timu ambayo ameanza kucheza, na baadaye msimu wa mwaka 1999 mpaka 2000 akaenda katika klabu ya SuperSport United. Hapa ndipo ambapo akahitimisha karia yake ya soka. Lakini aliendelea kusoma na kupitia baadhi ya vitu, kwa sababu alisomea scout, akaenda akasomea kama coach, baadaye akaenda kusomea soka la vijana, baadaye akaja kupata leseni zake zote za kiukamilifu kuwa kocha, na msimu wa mwaka 2008 akajiunga katika klabu ya University of Pretoria, akawa kocha kuanzia 2008 mpaka 2014, na baadaye msimu wa mwaka 2014 mpaka 2016 alihudumu katika klabu ya Amazulu. Huko ndipo ambapo alifanya makubwa sana katika klabu hiyo, na baadaye Stellenbosch mwaka 2017 akamchukua mpaka hivi sasa yupo katika klabu ya Stellenbosch huko nchini South Africa. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa makocha ambao wanaamini sana work rate, kwa maana wanaamini sana nguvu, jitihada na uwezo wa mchezaji mazoezini kuliko jina. Kwa hiyo kama mnaamini kwenye majina basi mtakuwa mnakosea. Huyu ni kocha ambaye anahitaji wachezaji wavuje jasho mazoezini ndiye ambaye wanaweza wakapata nafasi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha ambaye bado CV yake sio kubwa sana, Lakini ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu Stellenbosch ni moja ya timu matajiri sana, na kumwamini kocha kumpa timu, umeona jinsi gani ambavyo ameitengeneza na mpaka hivi sasa ni timu ambayo haina majina makubwa, lakini umeona makubwa ambayo wameyafanya. Kucheza nusu finali ya CAF Confederation Cup sio jambo dogo. Hata Simba ambaye anashika nafasi ya 5 katika viwango vya CAF, yeye pia ilimchukua miaka mingi sana mpaka kuja kucheza nusu finali, lakini huyu kwa muda mfupi ameweza kwenda kucheza nusu finali. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni moja ya makocha bora sana. Steven Barker ndio jina ambalo limepewa nafasi kubwa sana kujiunga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ingawaje pia bado kuna baadhi ya makocha wengine ambao wanazungumzwa, lakini huyu nafasi yake ni kubwa sana kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, itakamilika kwa namna gani? Tusubiri na tuone, lakini niwajuze tena ukaribu wa Mohamed Dewji pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana Motsepe imekuwa na faida sana kwa klabu ya Simba kwa sababu inafanya wao kuweza kuwapata wachezaji na makocha kutoka South Africa kwa urahisi zaidi. Je, ni wakati wa kuachana Mohamed Dewji ama kuendelea kumkumbatia? Wana Simba wenyewe ndo mnajua. Mimi nahitimisha hivi, asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe Off Pitch TV na mnapata yale mengi ya kimichezo, lakini niwakaribishe kutangaza biashara na Off Pitch TV. Gharama ni nafuu sana, tucheki kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo ili kila kitu kiende mukide mukide. Una biashara yako, una jambo lako unataka kulitangaza kupitia Off Pitch TV, basi tucheki hapo. Hata kama unataka kutangaza kwa wiki moja tu, nafasi hiyo ipo na unaweza tukakupa nafasi na wewe kutangaza jambo lako. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.